Kuwa na afya njema ni pale ambapo kimwili, kiakili, kiroho na kisaikolojia uko sawa na sio kutokuwa na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasahau, wanasema bwana, mimi afya yangu iko nzuri, alafu anaulizwa kwa nini, anasema nimepima, nimeambiwa sina ugonjwa wowote. Lakini jua kwamba kumbe kiroho kama hauko vizuri na Mungu, afya yako ina shida, mgogoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna spiritual aspect ambayo inazungumziwa kwenye swala hili la afya. Sasa upime kwamba kwenye masuala ya kiroho, kimwili, kiakili na kijamii uko sawa na sio kutokuwa na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, sasa baada ya kusema hilo, kuna kitu kilikuwa kimetangulia hapo kwamba afya mgogoro na utapiamlo vinaweza kumzuia mtoto au mtu yoyote kwenda shule na au akaenda shule lakini akashindwa kujifunza anapokuwa shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna la kwanza, anaweza asiende shule, lakini pia anaweza akafanikiwa kwenda shule lakini asifanye vizuri kwa sababu ya shida ya kiafya. Na tunajua kwamba ili ufikie ndoto zako kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa uyafanye. Na ndio maana tumesema kwamba lazima uweke afya yako vizuri ili uweze kufikia ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ina maana kuna mtoto anaweza akawa yuko mahali hapa au sehemu nyingine ana shida kwenye afya yake. Tuseme labda amepata maambukizi aliyokuwa anaongelea daktari pale, labda ana minyoo ambayo haikutibiwa, minyoo ikanyonya damu nyingi mwilini, akabaki hana damu ya kutosha. Kwa hiyo anapokuwa darasani anakuwa muda wote anasinzia kwa sababu hapati damu ya kutosha kwenye ubongo. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa analala. Kwa wakati mwalimu anafundisha yeye hawezi kuelewa kwa sababu amesinzia, sio? Alafu anapofika darasa la saba anapata 0. Watu wanasema mbona mtoto wa mtu fulani amefeli, mbona babake ana akili sana lakini yeye mbona amefeli? Kwa hiyo genetically, kimaumbile alivyoumbwa na Mungu ana akili, lakini mazingira yamemfanya kwamba asiwe na uwezo darasani. Kwa hiyo akafeli na anakuwa kwenye jamii ni mtu ambaye hana msaada kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala rahisi tu la minyoo, ambayo dawa ya minyoo albendazole, daktari mnauza shilingi ngapi? Mautimero 400, 200, 200, 400, 500. Mtoto watu anaikosa hiyo, alafu kwenye jamii anakuwa useless, hawezi kufanya chochote kwa sababu ya minyoo. Kwa ndio maana tukaona kwamba ni muhimu kuongea masuala ya alivyokuwa anaongea kunawa mikono. Watu mnacheka mnafurahi, lakini nafurahi kwamba mmecheka mmefurahi, lakini utakumbuka kwamba kuna kunawa mikono ili usipate hiyo minyoo ikakusababishia damu ikaisha mwilini, ubongo wako ukawa upate damu ya kutosha, ukasinzia, ukashindwa kuelewa kinachofundishwa.